Kamati ya Maadili ya Kitaifa imemsimamisha kufanya kampeni kwa siku 7 mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu kutokana na malalamiko yaliyowasilishwa na vyama viwili vya NRA na CCM ya kutoa lugha ya uchochezi na tuhuma zilizothibitika. Taarifa hiyo imetolewa leo Oktoba 2 mwaka 2020 na katibu wa Kamati ya Maadili ya Kitaifa Emmanuel Kawishe, ambapo imedaiwa kuwa maneno hayo ya uchochezi aliyatoa akiwa mkoani Mara na Geita, na kamati imeridhia kuwa Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa barua ya kumtaka Lissu kujibu tuhuma hizo iliwasilishwa kwa katibu mkuu wa Chadema, ambapo alijibu kuwa malalamiko hayakihusu chama, na hivyo hiyo imeridhia kuwa taarifa kuhusu malalamiko ya ukiukwaji wa maadili iliwasilishwa kwa mlalamikiwa kwa kuwa Chadema ndiyo ilimdhamini kuwa mgombea wa urais, hivyo barua kuwasilishwa kwa katibu mkuu ni sahihi kabisa. Barua hii imeelezea mengi, lakini nanukuu katika kipengele cha mwisho ambapo imejumuisha maelezo yake kwa kusema, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa Chadema wameshiriki kikamilifu, Kamati ya Maadili ya Kitaifa imeamua kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 5.11 kifungu kidogo C na kifungu kidogo E ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 imemsimamisha kufanya kampeni Bwana Tundu Lissu, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chadema, kwa siku 7 kuanzia tarehe 3 Oktoba 2020 hadi tarehe 9 Oktoba 2020. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni za uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake. Ana haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Imetolewa na Emmanuel Kawishe, katibu wa Kamati ya Maadili ya Kitaifa. Ismail Kawambwa, EATV saa 1.